Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Wakati tunaelekea mwisho wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018 2019, basi tetesi za usajili zimeanza kutamalaki kila maeneo, kila upande, kwamba timu hii inamhitaji huyu na timu hii inamhitaji yule, hususan kwa vigogo wa Simba, Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe msimu uliopita Simba walifanya kufuru kwa kuwachukua wachezaji wote ambao walikuwa ni top scorers, wafungaji bora wakitokea katika klabu yao ya Simba Sports Club, lakini vile vile wakaongeza wote ambao walikuwa wakifuatia katika ufungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Walianza na Marcel Kaheza kutoka Majimaji FC ambaye alishuka daraja. Wakaenda kwa Adam Salamba aliyekuwa katika timu ya Lipuli FC akijulikana kama Ball Striker. Alikuwa mfungaji wa kutegemea katika klabu yake. Wakamchukua naye Mohamed Rashid kutoka katika timu ya Tanzania Prisons ambaye naye alikuwa ni mfungaji wa kutegemewa katika klabu hiyo ya Tanzania Prisons ya Mbeya. Mbali na wachezaji hao watatu wa Kitanzania, Simba vile vile ikamshusha nchini Tanzania Meddie Kagere MK14 ambaye hadi sasa naye anatesa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Vijana hao wote watatu, Marcel Kaheza, Adam Salamba na Mohamed Rashid, walionekana kushindwa kutimiza yale ambayo yalikuwa yakitamaniwa sana katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Marcel Kaheza amepelekwa kwa mkopo nchini Kenya. Mohamed Rashid naye amebakia KMC kwa mkopo, japo nako hafanyi vizuri sana kama ambavyo alikuwa katika timu yake ya Tanzania Prisons. Wachezaji waliobakia ambao walisajiliwa msimu uliopita ambao ni Meddie Kagere pamoja na Adam Salamba. Meddie Kagere ndiye mfungaji wa kutegemewa katika klabu hiyo hadi sasa. Adam Salamba yeye kila wakati akitokea benchi na hata kama akianza basi hafanyi vizuri sana kama vile inavyotegemewa. Hii inaonyesha kuwa wachezaji wanaoweka katika vilabu vingine huko wakija katika klabu za Simba na Yanga basi mambo huwaendea kombo. Lakini hadi sasa kuna wachezaji ambao katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara nao wanaonyesha kiu ya kupachika magoli mengi na kuweza kuchukua kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018 2019. Hadi sasa tetesi zinadai kuwa Simba Sports Club wameweka mitego ama wanamnyatia nyatia kwa karibu zaidi Salim Aiyee ambaye ni mchezaji wa Mwadui FC mwenye magoli 16 sawa na Meddie Kagere katika msimamo ule wa wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, Salim Aiyee kwa vile anatamani kucheza katika timu kubwa na kuweza kuonekana zaidi ama kuonyesha uwezo wake kupachika mabao, atakubali kutua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ambapo ana mfano wa wachezaji wenzake Adam Salamba, Marcel Kaheza pamoja na Mohamed Rashid ambao walishindwa kuonyesha cheche zao? Basi tusubiri, kwani hizi bado ni tetesi tu, tusubiri tuone hadi mwisho wa msimu, tuone kama je atatua timu ya Simba Sports Club ama ataendelea kubakia na timu yake ya Mwadui FC. Basi huu ni wakati ambapo wachezaji katika suala la usajili wanatakiwa kuwa makini sana, hususan kulinda viwango vyao waweze kuondoka kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi kuliko zaidi kutegemea kucheza Simba na Yanga. Basi kupata tetesi mbalimbali za usajili, habari za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.